Karibu katika mfululizo wa masomo ya asubuhi yenye kichwa cha somo kinachosema Mfalme Anakuja. Somo la leo: Mungu anapojaza palipopungua, Aprili 17, 2019. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Wakorintho wa pili 6:1. Tufumbe macho tuombe. Uhimidiwe mtakatifu uishiye mahali pa siri juu mbinguni. Baba Mungu wa mbinguni, twaomba uwezo wako, nguvu zako, mamlaka yako iweze ikatamalaki asubuhi ya siku ya leo tunapoenda kutafakari maneno haya kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, amen. Tunapaswa kuwa wafanyakazi wenza katika kazi ya Mungu duniani kote. Popote palipo na roho zinazohitaji wokovu, tunapaswa kutoa msaada ili wana na binti waletwe kwa Mungu. Mwisho umekaribia, na kwa sababu hiyo tunapaswa kutumia kwa hekima kila uwezo tuliopewa na kila nyenzo ambayo itatusaidia katika kazi. Lazima malaika wanahisi vibaya sana waonapo ya kuwa ule mwisho umekaribia, na wale ambao wamekabidhiwa ujumbe wa mwisho wa rehema wamesongamana pamoja, wakihudhuria mikutano kwa ajili ya faida ya roho zao tu, huku wakihisi kutoridhika pale ambapo hakuna mahubiri kwa wingi na ya nguvu, hali hawaoni mzigo na hivyo kutofanya mengi kwa ajili ya wokovu wa wengine. Wote ambao wameungana na Kristo kwa imani iliyo hai watakuwa washirika wa asili ya kimbingu. Hawa watadumu kupokea toka kwake uhai wa kiroho na hawatakaa kimya. Daima maisha hujionyesha katika matendo. Kama moyo upo hai, utatuma damu kwenda kwa kila sehemu ya mwili. Wale ambao mioyo yao imejazwa na uhai wa kiroho hawatahitaji kushawishiwa kuonesha hadharani. Uhai wa kiroho utabubujika toka kwao katika mkondo mzito uliojaa neema. Wanaposali, wanaponena na wanapofanya kazi, Mungu atatukuzwa. Kazi itoayo matokeo yanayodumu sana tena yaliyo makuu siyo ya wale ambao ni werevu sana au wenye talanta sana. Watenda kazi stadi zaidi ni nani? Ni wale waitikiao wito.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kama watu ambao Mungu amewatunukia talanta za ufahamu watakaa kuzitumia karama hizi kwa utukufu wake. Baada ya kuwajaribu, atawaachilia mbali kwa mawazo yao wenyewe, na atachukua watu ambao hawaonekani kuwa na karama za ajabu kiasi kikubwa, wasiojiamini sana, na atachukua wanyonge na kuwatia nguvu, kwa sababu watamtegemea Mungu awatendee mambo yale ambayo hawawezi kujitendea. Mungu atakubali huduma itokanayo na mioyo iliyotolewa kikamilifu, na atajaza katika mapungufu yao. Malaika watasikiliza aina ya taarifa unayoitoa kwa ulimwengu kumuhusu Bwana Mungu wa mbinguni. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kusikiliza somo la asubuhi ya siku ya leo. Mungu kwanza, mengine baadaye. Tuombe. Uhimidiwe mtakatifu, mtakatifu sana uishiye mahali pa siri juu mbinguni. Wana na binti zako wanapoelekea katika sehemu zao za kazi, baada ya kusikiliza maneno mazuri sana ya kutoka kwako, wabariki, waongoze. Fungua milango ya mibaraka katika sehemu zao za kazi. Kuwa pamoja nao kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Amen. Masomo haya yanaletwa kwenu na Master Guide Samuel Owino kwa usimamizi wa Savin Audio Visual Production.